Ya Kenyatta imekuwa ndio makao ya watu walioachwa. Mwanahabari wetu Hussein Mahmud na taarifa hiyo.
Kila kunapokucha humu nchini, ripoti za watoto kutelekezwa au kutupwa huripotiwa, ima katika maji ya taka, mito na sasa katika hospitali za humu nchini. Hospitali kuu ya Kenyatta, zaidi ya watu 30 wakiwamo watoto wamesalia kuishi katika hospitali hiyo baada ya kuachwa na wapendwa wao, mazingira ambayo kwa watoto ni hatarishi. Brashel Ingosi alizaliwa Machi mwaka wa 2007 na tangu wakati huo maisha yake ni kitanda hii. Ana ulemavu ambao haumruhusu kuungana na watoto wenza.
He was admitted because he has a condition medically known as hydrocephalus. That is a condition where the head enlarges after birth.
Mamaye Phyllis Iriria kutoka Kakamega alimtoroka kwa ulemavu huo maarufu kama hydrocephalus, akidai kuwa katika mila zao ni laana kuzaa mtoto aliye na ulemavu. Bwanake Phyllis pia alimwacha na juhudi za kuwatafuta wawili hao zimeambulia patupu.
The cell phone number she gave, when we tried calling after her disappearance, the number went mteja.
Kandoni pake Ntashian Muthoni, mtoto mwingine aliyewachwa wiki 3 zilizopita baada ya mamaye kugundua na ulemavu sawa na wa Brashel.
It happens quite a lot, especially with single mothers.
Katika wadi nyingine unampata mtoto huyu aliyepatikana katika kliniki, jina lake halijulikani, na mwenzake Baby Phyllis Tabitha, jina alilopewa baada ya wazazi wake kutoroka, na nyumba yake ni hii.
The ones with spina bifida, they are, of course, their lower limbs are weak. Eh? So if the child is going to sleep throughout 24/7, then the physical development is not enhanced at all.
Si watoto tu, hata watu wazima. Kwa mfano, Susan Njeri, jina lililopewa na wasimamizi wa hospitali mwaka 2009 alipoletwa katika wodi hii ambayo ni aushi yake hadi leo.
An investigation at our emergency unit, they discovered that she was sodomized and she was also sexually assaulted. On admission, she could not control her bowels and she had to be on treatment for a while. She couldn't talk, she couldn't walk. She's never had any visitors.
Hata baada ya kukubaliwa kuondoka katika hospitali ya Kenyatta mwaka 2009 kwa hofu ya kupitia masaibu aliyopata, hospitali imesalia kumhudumia. Hata baada ya kuzungumza nao, mmoja wa wazazi alikana kumjua mtoto huyo, huku wengine wakidinda kupokea simu zetu. Nilikuwa nauliza kuhusu mtoto anaitwa Phyllis Tabitha ambaye ako katika hospitali ya Kenyatta. Sijui kama unamjua?
Phyllis Tabitha.
Eh.
Ah, mimi niko Uganda simjui. Ilikuwa ni mistake.
Kwa hivyo haumfahamu Phyllis Tabitha?
Yep.
Okay. Wengi ambao wameletwa ima kutokana na ajali ama maafisa wa polisi na walio na ulemavu, familia zao zimewaacha. Hata jamaa huyo ambaye jina lake halijulikani aligongwa na gari moshi mapema mwaka huu. Tangu siku hiyo maisha yake ni hapa nje ya hospitali, huku wapendwa wake wakiwa hawajulikani. Hata baada ya hospitali kutoa shilingi milioni 1 kugharamia matibabu ya Brashel, walezi wake hawapatikani, huku kwa ujumla mwezi wa Julai pekee zaidi ya shilingi milioni 5 zimetolewa kwa watu walioachwa. Ni tu baadhi ya wagonjwa waliotelekezwa na familia zao na kuachwa hapa katika hospitali kuu ya taifa. Na sasa wito unaotolewa na wengi ni serikali kutafuta suluhu ya haraka na kuwanusuru wagonjwa hao. Hussein Mohamed, KTN leo katika hospitali kuu ya taifa, Nairobi.